Ushakucha. Nataka mfanye hizi kazi zangu hapa, mshagie mpate nende zangu bondeni. Maana temu ishakuwa kubwa. Leo hasa mnachelewanga. Na uwanja hali mataka.
Ehe, Biawena. Nimekuwa mzuri sana kukukuta hapa sasa hivi. Mumeo yupo?
Mume wangu hayupo kamsafiri. Mvipi kwema?
Ah, mkwema kama si kwema.
Saa kulikoni?
Sasa tuseme Biawena huyajui?
Nayajua lakini naona kunkuja kifua moto. Sasa nataka uniambie ati kunzidi lipi?
Zaidi ilikuwa nitaka nimpate huyo mumeo. Tuwe pamoja na wewe. Kuna haya mambo tuyazungumze. Sitaki aje afike mbali. Na watu wazima wanapokaa kwanza, masuala haya yakishaharibika kutengezwa.
Mimi sina maamuzi kama moja. Mie ni mwanamke ninazaa tu, lakini mtoto ana babaye. Na babaye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi siwezi amua lolote hapa. Na kaniambia njiani atakuja na kasha hapa tayari. Sasa wewe subiri babaye akija mtazungumza, lakini mimi siwezi toa maamuzi.
Sawa, hujui kutoa maamuzi, huwezi kutoa maamuzi. Lakini wewe mama na yule mbaba, lakini wewe utakapozungumza naye yule, mambo yaweza kuwa mazuri.
Hakuna uzizi moja. Mie nakwambia mwenye maamuzi na mkubwa wa familia ni yeye. Tumsubiri arudi, mtakuja elewana. Lakini mimi sina la kuamua hata moja.
Arudi.
Na kwa heri na huyu
Nishafika. Haya, nambiani kuna nini?
Ni hayo hayo yaliyotokea.
Yapi? Yapi?
Si hayo mwanetu na wewe hujui.
Sasa nisikiliza nikwambia wena. Nisikiliza uzuri. Nshayasikia yote muliozungumza, mushayopanga yote nshayasikia. Mungani kaanga mie nchini ya gae. Mupo? Musitaki nizalilishia mwanangu. Tena nakwambia na kutuma. Uambie hao mafisadi wenzio. Mujao mkiyapanga mambo haya kwamba yamalizie huku chini chini. Mukome. Ami samahani kidogo. Maana haya maneno mwambiayo ni makali kidogo.
Mkongwe kama mfisadi, mfisadi mie, maana mie ndiye kuja tafuta. Mpaka ikafikia hivi.
Basi kama hivyo fisadi mie, kwa sababu mie ndiye kuja kukutanyia mwazungumza mambo sewampata radhi. Wasikia? Wewe kuna zidi ufisadi kwa sababu wazungumza na huyu mke wangu pasipo ridhaa yangu basi.
Ina maana wewe ndiye baba yao mtoto?
Ilikuwa hujui? Sasa ikiwa hujui, ami leo utanijua kwa sababu ukisikia huyo Bwana Kachara bin Mambo Funika, chuma standard book haji ubaya kwao, ulisikiliza uzuri hilo jina.
Ndiko sijui.
Makosa kuumbwa kisa baluma kupe juju soka mafua ami mie.
Sasa sikiliza mtu mzima, usiwe mkali kiasi chote hicho.
Wanisikia? Ehe. Walipi?
Panapoharibika kitu hutengezwa.
Sizungumzi na wewe, mimi nazungumza na mke wangu. Mie saa hizi natoka Unguja hili begi. Wasikia? Nakuja kwa sababu ya jambo hili.
Sasa mume wako ukija kwa hasira kiasi hicho pia utajua lililopo.
Mtalijua hapa.
Maana huyu ndiye babake huyo mtoto aliyeharibu. Kankuja hapa ili mzungumze, wewe kunkuja juu kwani
Sasa ikiwa huyu ndiye babaye na wasema ndiye aliyeharibu, tunataka litengeza vipi hapa sisi? Kwani mahali pa kulitengeza hapapo?
Mtu mzima, chonde chonde. Hebu sikiliza kwanza.
Chonde nini?
Unajua mambo ya siku hizi kule serikalini kuna matatizo tena makubwa sana.
Hakuna matatizo, matatizo mnayo nyie.
Hatuna matatizo.
Haya.
Hawa waliofanya masuala haya watoto, si watu wazima.
Watoto.
Watoto he.
Ehe, halafu
Na watu wazima hawasingefanya hivi.
sasa
Sasa haya mambo mimi nitaka tuyatengeneze.
vipi?
Hata kama kigombe changu, kama mikarafu yangu mimi nitauza, lakini hili jambo lisijefika serikalini.
Wanichekesha uchungu wewe. Lakini yote haya si wewe, ni huyu. Huyu huyu ndiye aliyataka. Lakini nakwambia hivi, mkutano kesho ni bendera tatu pale Kilimandege. Wasikia? Kanichukulie mwanangu huko huko aliko ulikompeleka, kanichukue unilete hapa leo hii tuanza kesi, kwa sababu tukifika hapa mie najua pa kuanza. Ikiwa nyewe mlipoona kwamba ni mwafaka ni hapo, mie hapo sikubaliani napo. Wasikia? Mie mtakalo aje hapa, twende kule na ushahidi upo utakamilika, kwa sababu shahidi wa kwanza ni huyu mamaye, na yeye mwenyewe kusema ajua atutosha, si huyu.
Nisikiliza mume wangu kwambie.
Mkusikiliza nini?
Maanake naona toka saa hiyo anioteza vidole ukining'aria.
Haya.
Mie sitaki ajafikie huko.
Haya.
Maana mie kule polisi yule askari mimi nikimuona mkuna kuja mikojo.
Haya.
Sitaki niende huko yafikie huko. Wewe binadamu gani siambizika leo sisemezeka.
Haya.
Mwizo kankuja muyazungumze yamalize mwabane rati hapa inkwataka uyafikize mie sendi. Nakwambia kabisa mimi sishani sendi.
Ama wewe huna akili, una akili ya chozi wewe kujenga kwenye mgongo eh? Kwa sababu Ina maana wewe ndiye utakayechukua haki ya mwanao ukaitia mfukoni, sio? Wasikiliza huyu.
Hebu achukua haki ya mwanawe.
Nyamaza kimya. Sizungumzi na wewe, nyamaza kimya. Nazungumza na huyu. Wewe utakayechukua haki ya mwanao itie mfukoni. Sasa ikiwa wewe wataka kataa kwenda kukaa ushahidi wa mwanao, wakataa kwenda kukaa, hili ndio tatizo. Lakini nawaambia mara hii mimi nitalikomesha. Si mwanao wetu, tukijaliwa yoyote atakayefanya hili, tasimama naye, kwa sababu nyie ndio mwamnyima watoto haki.
Mtu mzima. Mtu mzima.
Mtu nzimage matembo alivyo kinywa.
Watu wazima wakikutana huzungumzwa mambo yakakaa sawa.
Haya. Yapi? Halafu nasema mimi yangu yashakusha.
Tusipelekane kule siku hali kwa kwenda.
Waweza ni hivyo, huwezi, tutakutana kesho ami bendera tatu. Wanifahamu sana? Hili ikiwa ndio lilokuleta baba, nenda zako. Nenda zako.
Sikiliza.
Nishasikia mie.
Wewe ni mtu mmoja hasa nakwambia usiambilike usisemezeka. Hawa majirani ndugu, tuomba na chumvi, tunaomba na moto, kila kitu tunafanyiana, si uzima si ugonjwa. Uambiziki kwa nini na yakaya malizwe ili mambo yeshe.
Yashamaliza kashamaliza huyu, kwa sababu ingalikuwa ni nazi basi ile ndio niliyotegemea kwa mafuta. Yale baki yote magoroma.
Mimi nilikuwa sijakujua kama wende ndiye kachara.
Leo nataka nihusudi kwani mama? Ha?
Nilikuwa sijakujua kama wende kachara.
Sasa.
Lakini uangalie, jirani ndo ndugu. Panapoharibika hutengezwa. Na wewe mkuwa mkali.
Si ndugu, wewe huyu ndugu, ndugu yangu haniharibii changu hata siku moja.
Jirani si hadi kama uliozaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama moja. Hapana.
Hai.
Jirani ni ndugu.
Ndugu, kwa udugu huu mie basi.
Ehe.
Lakini nasema mara hii ama alkuti ama almauti, ni yako au ni yangu. Wewe si kushaniharibia. Twendeni tutakutana huko huko.
Haya, inshallah.
Haya inshallah.
Tutende.
Sasa nawe kama kushamua hivyo na ile kushankwama. Maana hutakisemezeka.
Haya.
Na mie hapa nda zangu humo ndani ndakunja kila kilicho changu. Nende zangu kwetu maana nataka nifikisha kabaya mie ukaniweka uniadhirishe mbele za watu.
Na mbora kwenda zako kwenu, kwa sababu kuliko kukaa na mtu asiye na manufaa ndani ya nyumba. Wasikia?
Mkiasi, nakwambia mkiasi.
Mbora kwenda zako kwenu. Haya, nenda.
Ushakia ati. Kiasi sio na masilahi wala sio na maana.
Nenda zako. Haya, nenda.